Leo Petro ambaye alikuwa na mtazamo hasi ndio akawa Petro mwenye mtazamo chanya. Wangapi hapa wanaona watakuwa watu fulani miaka kadhaa ijayo? Kuna watu hapa hawajai waza hata kwamba siku moja nitapanda ndege. Mimi nakwambia Dubai utakwenda, Uingereza utakwenda, kila mahali utakwenda. Jambo la kwanza bali nini? Hauna visa, kaanze kutafuta visa. Sawa sawa, tafuta na passport. Kaa nayo hata kama hujui utapanda siku gani ndege, wewe tafuta kuwa nayo. Utashangaa simu kara kara ase, hivi una passport? Sema yes, ninayo. Jiandae kesho nitakwenda Uingereza. Asante. Huyo ukishaenda ukirudi mwingine. Lakini bwana mtazama kukaa Dar es Salaam Salasala Kilimahewa, unakuwa na akili ya Kilimahewa. Wacha nikwambie, waliobadilisha nchi ni wenye mtazamo hasi, wenye mtazamo chanya, ambao hawaoni kama unavyoona Kilimahewa. Wao wanaona magorofa, wanaona meli, wanaona mambo makubwa. Hao ndio wanaobadilisha nchi. Ukiona mahali kuna maendeleo, kuna mtu mwenye mtazamo tofauti na watu wengine wanaotazama. Sikiliza, ukiona mtu unamwambia badilika, mwambie achana naye. Mungu anatembea na anafanya nini? Anatembea. Mtazamo. Tazamo. Kama Kiingereza kipandi, tafuta English course. Anza kujifunza this and that, this and that, this and that. Iko one day utashangaa. My friend. Mimi wa Kenya na kweli ndio mimi kweli. Ndio wewe. Kimetiki. Kamtafuta Kisomali kibwana. Siku anapanda katoka Morogoro, ilikuwa safari zake ni Morogoro, da, Morogoro, da. Siku amekuja kamia Yanga, afu ndio ina mtoko wa kwenda nje. Asema nilipopanda kwenye ndege nikaona kama nataka kufa, nikafumba macho. Sasa hivi wala haogopi kupanda ndege. Ameshazoea. Mwambie maisha ni kufumba na kufumbua. Yaani leo uko hivi, kesho ni mwingine kabisa. Lugha inabadilika, mtazamo unabadilika, kila kitu kinabadilika. Haleluya! Unajua Yesu alipozaliwa, mtazamo wa ulimwengu ulimtazama Yesu kama maskini, kwa sababu wao walikuwa wanajua haiwezekani mwana wa Mungu azaliwe kwenye hori la ng'ombe. Huyu sio mwana wa Mungu. Wangapi wananielewa sasa? Ndio maana hata alipokuja wale watu wa Galilaya na Yerusalemu wakasema Mungu hawezi kuleta mtu azaliwe kwenye hori la ng'ombe bwana. Mungu alikuwa anaweza kuwa kibopa mmoja kamweka Yesu azaliwe. Lakini mtazamo wa Mungu alikuwa anatafuta watu maskini. Watu maskini huwa wanakaa kwenye holi, hata kwenye shughuli hushirikishwi, hata kwenye familia huambiwi. Utakuwa unaambiwaga tu fulani nakumbuka alishaolewa, alishaolewa, mbona vijana amesema tukwambie nini? Hata nikwambia utachangia. Unajua mama fulani alishakufa. Jamani vijana basi tukwambia alafu wewe. Hauna chochote la kukuambia. Tunawashirikisha watu ambao wanamcha. Angalia jirani yako. Mwambie kuna iko one day watakushirikisha. Watakupigia na simu. Sasa kama hujaenda shule, yaani huko huna. Na umuone huna. Yaani hata shule ya msingi hujawahi pata. Yaani hata kwa dada mkuu hukubahatika, kwa monitor hukubahatika. Umekuja duniani huko kwa hata mwenyekiti wa serikali za mtaa huna, mjumbe huna, yaani hata mtaa hukujui. Lakini Yesu amepata neema akakujua. Hilo la kwanza. Hebu jipige makofi. Yaani mbingu zinakujua kabla watu wengine wafanye. Sasa unachotakiwa ufanye ni kitu hiki, ni kung'ang'ana na Yesu mpaka Yesu akutokee. Yaani utoboe kwenye ukoo wako, unapiga maombi, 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 maombi. Mwambie Mungu nipandishe viwango, nipandishe viwango, nipandishe viwango. Alafu Mungu anakupaka mafuta, anakupaka mafuta. Baadaye unaanza kushirikishwa na ndugu zako. Ikitokea mtu amelala kichwa, Mama Jenifa, Kichwa ukipiga imejibu. Baadaye unaanza kuita mtumishi wa Bwana. Ikitokea tatizo, tuna mtumishi wa Bwana kwenye ukoo wetu, wala tuhitaji mchungaji. Unajua umeanza kupanda. Sasa uko kwa Yesu. Yaani hata uko kwa Yesu watu hawajui kama umeokoka. Hebu funga mkono wako namna hii. Hata akitaka kufunga maombi hawakushirikishi nao. Ukiomba unaomba unapiga unapaliwa tu. Hata kuomba lisali moja huwezi. Yaani kwa Mungu mwenyewe kule duniani ulishindwa. Duniani ulishindwa. Hata kwa Yesu unaposhindwa. Mahali unapoweza kutoboa ni mahali pamoja. Kwa kwako mwingine sawa nimeshindwa. Lakini hapa kwa Yesu lazima nitoboe. Haleluya. Haleluya. Lazima nifanye nini? Dada mmoja siku hiyo njaa imemuuma. Ana watoto hawa. Kapiga kafu tatu, hakuna mtu aliyemugusa. Akamwambia Bwana Yesu, hivi kweli nakufa hivi? Haiwezekani. Akasema nipe ujumbe. Akabeba Biblia yake. Hajaishuhudia hata siku hii. Akaenda kwenye nyumba moja. Hiyo nyumba kulikuwa na baba mmoja anauma, amekaa mle ndani kama miaka 12 hajainuka. Akasema Mungu, huu ndio muujiza. Yaani hapa ijulikane upo au hapa sitoki. Yaani huyu kwanza wana hela hao. Yaani hapa chakula kipo, hapa ubwabwa upo, hapa hela zipo. Mungu hapa tena muujiza. Hakutumia nguvu. Akasema Baba kwa jina Yesu. Yule baba akaanza kuvibrate namna hii. Kaya jina Yesu akaanza kuvibrate. Mara mkono umenyoka, mara mguu umenyoka. Toka pepo. Akatoka watu akanyanyuka akakaa. Yesu, nipe kidogo. Yaani sasa nasikia kuishi. Hebu simama baba. Akaanza kusimama na kutetemeka namna hii. Tembea kidogo. Baba akaanza kupiga hatua ya kwanza, ya pili. Sema, haya napiga makofi mshangilie Bwana. Napiga makofi, endelea kutembea baba. Endelea kutembea. Sasa unajua watu unawalazimisha hata sio mimi ili wapi. Piga makofi, piga. Wakaanza kupiga makofi. Baba watu wakaanza kupiga zote. Hapo maliza. Amepona. Kama zile hela zote itakuwa niende India. Naomba msichukue zile hela zote mpe huyu mama. Anajua. Sasa subiri nimalizie hapo ndio piga makofi. Yule mama alikuwa anajua anapewa 100,000 au 50,000. Aliletewa ile inaitwa ni cheki milioni 200. Akamwambia mama, una benki? Akasema benki ndio ni. Maana yeye afungue yani, na unafungua akaunti ya nini wakati wewe unapata 200 200 unafungua akaunti unaweka nini? Ni juzi. Akamwambia mama, kwa kitendo ulichokifanya hii hela ndio kupatia. Akasema na sio yote. Nina nyumba Masaki ya wapangaji, nimekupa zawadi. Nini? Masaki. Mimi niliyokuwa naomba hela ya kula na watoto wangu, leo niishi Masaki mimi. Akasema sivyo tu mtumishi wa Mungu. Kuna gari ile Land Cruiser pale, naomba mjazie mafuta mpe huyu mama atembelee. Kuanzia leo hii nyumba ni ya kwako, njoo tuombee masaa yote na dakika yote. Akatoka hapo mama, watu ameendeshwa. Akasema unahitaji nini? Akasema kule nyumbani baba sasa mjazieni viroba, viroba vya unga, viroba vya mchele, viroba vya nini, akajaziwa. Ametoka hapo Jumapili sasa anaenda kanisani, anaenda na Land Cruiser, mchungaji hana. Kaka. Afu dada watu akatoka ananing'iniza na ufunguo. Akasema, kweli Mungu anatoa watu kwenye maroli. Yaani kutoka kuomba kutaka chakula, leo kuwa na nyumba, kuwa na gari, Yesu shikamoo. Duniani kote alifeli, yani kote alifeli, darasani alifeli, hata serikali ya mtaa kafeli. Akang'ang'ana kwa Yesu akatoboa. Muulize jirani yako, mwambie hata duniani umefeli. Hata kwa Yesu nako unataka unako usitoboe. Wangapi wamenielewa? Kama umebadili mtazamo wako. Haleluya. Badili nini? Mtazamo. Badili mtazamo. Mtazamo. Kitu cha kwanza, mambo yanakuja mazuri. Kinachoanza nini? Mtazamo. Unaona Unachokiona ndicho ambacho Mungu anakifanya. Yule dada aliyekuwa ameiba watoto, yeye aliona hawezi kunyanyuka tena, na akamuuliza, mama, unaweza kunyanyuka? Sema, yakitimuka maji wa mbele yangu fanya nini? Akasema, mama, huko tayari kusimama? Akasema, wa mbele yangu utangulia mbele, kana huyu hapa akili yake ishaharibika. Yaani huyu kumshika mkono kumwambia simama. Kwa Yesu alichokifanya akanyanyua mguu, haya nyanyuka. Mama watu akabeba godoro sana. Jitwike godoro lako wende. Sasa Yesu hataki ifikie mpaka kujitwishe godoro unyanyuliwe. Unabadilika hapa. Mtazamo, mtazamo. Maisha ni nini? Mtazamo. Mtu anafanya biashara sana hapa, huwa biashara ziendi, unasema hii biashara inawezekana. Mtazamo, mtazamo. Ukibadilisha mtazamo, kuongea kwako kunabadilika. Kutembea kwako, kuvaa kwako. Sikiliza, vile unavyojiona ndivyo watu watakavyo. Wangapi wameelewa vizuri? Mimi nafundisha kwenye kanisa la Mabati. Uje siku za katikati, niko smart. Uje nyumbani, yani mahali popote, yani wewe ukija mtu atanikuta niko smart. Kwa sababu usmart hauanzi kwenye Jumapili. Usmart unaanza hata ukiwa nyumbani kwako. Wangapi wanataka kuwa smart? Sasa kwa nyumbani unavaa nguo limechafuka. Siku ya Jumapili ndio unavaa nguo ya kiwao. Sikiliza, usmart unaanza nyumbani mpaka mitaani. Wangapi wamenielewa? Kama unaendesha bodaboda kama mzee wa kanisa hapo, tafuta suti. Sawa? Ukiwa na suti yako hapo, ukapiga na tai yako hapo, kuna watu unaanza kuwapata ambao ungekuwa huwezi kuwapata. Mtu akija pale amepiga suti anawaza hivi, nimchukue yule wa t-shirt, nimchukue wa suti, asema wewe wa suti. Kwa sababu kwanza unajua huyu kiwango chake ni kikubwa. Yaani wewe mwenyewe umeamua kujipandisha watu. Yaani 2000 umetoka, unataka kwenda kwenye 5000. Wewe kila basi ukipiga suti miezi miwili, alafu kwa unaitwa unakuta mtaa wote na hata wale waendesha bodaboda wengine nao ni nini? Suti. Kwa unabadilisha. Unatafuta maono mengine. Kwa sababu duniani hapa watu wanakopi na wakati wengine wameweka nyimbo za kuku kapanda baskeli, wewe piga nyimbo za dini na maombezi. Weka nyimbo za kuomba, weka nyimbo za kuabudu. Yaani kwenye nani pikipiki yako iwe ni nyimbo za kuabudu na maombezi. Tena sio za praise kwa unaenda una download. Kuna wakati unaweka maombezi. Watu kichwa. Mtu anaweza kapanda hapo kwa anauma kiuno. Kitendo cha kupanda bodaboda hapo amepanda sasa mtumishi wa Bwana, unaona mali. Kesho umekuwa mtumishi wa Bwana. Jamani, maono, hebu sema maono. Piga Yesu makofi wewe. Sio unaweka nawe nyimbo za Bongo Flava. Unafanana nao. Kinachoanza kumalisha mtu nini? Tazama. Watu wasidharau kazi yako. Waione kazi yako ni ya nini? Ya thamani. Wangapi wameelewa sasa? Huko nyumbani tulienda pale shule. Nyinyi akina mama wa Solomon. Nikasema mama akina Solomon, mjitahidi angalau smart. Wewe manguo hayo umekandia unga hayo hayo, tena hayo mnapakulia hayo hayo. Badilisha nguo bwana. Kaa vizuri, umekandia unga weka pembeni, weka nguo nyingine. Watu watakuja kwa wakati kama mtu alikuwa maana sasa niingie hapa nini? Wewe mtu anaangalia hiki chakula hiki kama huyu mama yuko hivi. Hiki chakula kina afya, kina TBS. Unapata watu wa 1000 tu wala 1000 moja, utapata 5000 kwa sababu wewe mwenyewe hujaamua kujibadilisha. Wangapi wameelewa kusema badili mtazamo? Haleluya. Nini? Wewe ni dada, tengeneza tunywele twako vizuri, anza kujiseti seti vizuri. Watu wanakuja wenye wao wahitaji kama ambao hutaki nguo vya kubana. Yaani wao wanaangalia pia sema huyu anataka kuwa mama ndani, huyu. Huyu. Acha kutembea na wengine na wamepukutua wameweka sketi puputu na wameweka puputu au unataka kwa ndani yako. Watu wanatafuta waliotulia bwana.
Una kanguo kamoja, usiku fua, asubuhi pasi. Ukitoka hapo nakwambia kanguo kana upanga na mna watoto. Huyu kaka inaonekana ana kanguo za aina moja nyeupe tu nakwambia, lakini ni msafi. Kumbe ukifika usiku unafua, asubuhi unapiga nini? Pasi. Ukitoka hapo smart. Mzee Pinda mwaka atoka na mzee Pinda, hivi nguo zake ni za aina moja, maana anazo nazo kama ni dark blue ni hizo hizo. Lakini kwa nini? Smart.
Sasa wewe hautaki hata kubadilisha. Au mchungaji kamaliza.